MWAMBELA Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Imeenda vizuri japokuwa kwa upande wetu haiko vizuri sana. Kwa kuwa tumepoteza game nyingi, kwa hiyo tuko kwenye wakati mgumu.
Kwa ujumla michezo unaionaje?
Iko vizuri, inaendeshwa vizuri, sheria zinafuatwa. Yes.
Changamoto gani ambayo unaiona katika michuano hii?
Marefari, tuomba marefari tuletewe ambao wa kisasa, wanatoa marefari wa zamani, kwa hiyo inakuwa ngumu kwetu sisi wachezaji.
Hatufiki kimataifa kwa sababu kinachochangia, unajua nchi za wenzetu wana netball za kisasa, yani wanacheza kisaikolojia, sio tu imradi. Umeona? Kwa kama hata ukiangalia katika referee kuna marefa, yani makocha ya timu nyingine anafundisha vingine na kocha ya timu nyingine anafundisha vingine. Kwa hiyo kama makocha wanavyokaa marefari katika vikao vyao wapate kuambiana sheria ya sasa kabla ya kuja kuanza mashindano.
So hatuchezi kimataifa kwa sababu sheria tunazozifuata ndizo za kimataifa. Lakini kinachokuja kutokea kwamba katika wachezaji wa Tanzania ni tunafundishwa na marefa nini makochi tofauti. Na kumbuka katika kucoach kila mtu ana uelewa wake. Lakini ukiniambia kwamba hatuchezi kitaifa sio kweli. Sema tunachotakiwa kuwa nacho zaidi katika marefali, wanatakiwa wajifunze zaidi kile ambacho wenzetu kule wanachokifanya. Ina maana watakapo gain wao vizuri na wakatutreat vizuri katika ground yetu ya netball, ina maana hata kwenye international games hatuwezi kushindwa, kwa sababu tutakuwa tunaenda na wenzetu vile wanavyokwenda. Ehe, na sio kitu kingine chochote. Tofauti na kuwaga ni sehemu hiyo tu kwamba huku zewe watakavyotutreat ma referees na tutakavyoenda kule unakuta kama tuna tofautiana kitu kidogo.
Michuano inaenda vizuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tuna msimamo wa mpaka leo. Msimamo wetu kwa ligi yetu ya sasa hivi, anayetuongoza mpaka sasa hivi ni Jeshi Stars, na wa pili anayefuata ni JKT Mbweni, Uhamiaji, Eagle Queens, Tanga Jiji, JKT Mgulani, Nyika Queens, Polisi Kigoma, Polisi Tanga na Mabibo Queens kutoka Dar es Salaam. Kwanza ni lazima tushindane wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hii ni ligi, lazima tucheze ligi za ndani. Baada ya kushindana wenyewe kwa wenyewe, washindi wa hapa wataenda Afrika Mashariki. Mashindano tulikuwa nayo mengi ya Afrika ya 21, lakini haya mashindano yote yamesitishwa na INF baada ya ugonjwa wa corona kuwa bado kwa nchi za wenzetu umekuwa ni janga kubwa zaidi. Kwa hiyo mashindano yote ya kimataifa yamesitishwa na chama cha netball duniani. Kwa mpaka hapo hali itakapokuwa shwari kwa nchi za wenzetu, basi mashindano yote yatafunguliwa.
MWAMBELA Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.